Ya majini inaanza kwa Ibilisi ambaye aliokotwa akiwa mdogo kabisa kipindi cha vita. Sikiliza kwa makini historia hii, maana kinachoongelewa ni ukweli. Je, ushawahi kusikia na kuona mtu kapandisha majini? Au je, ushawahi kuwa peke yako kwenye eneo fulani na ukasikia harufu nzuri ya marashi? Basi tambua majini wapo na tunaishi nao kila baada ya pumzi. Katika kipindi cha mwanzo cha dunia, Mwenyezi Mungu aliumba malaika kutokana na nuru. Kisha akaumba majini kutokana na ndimi ya moto. Malaika waliishi mbinguni pamoja na Mungu, japo majini waliishi ardhini wao kwa wao. Majini waliishi miaka mingi sana. Jini mmoja ana uwezo wa kuishi takribani miaka 3000 na kukaa muda mrefu pasina kula. Walikula moshi, damu na vyakula vya kawaida, huku jini akionekana kiumbe mwenye spidi sana kuliko viumbe vyote duniani na kuwa na sifa ya kubadilika badilika kama ilivyo moto. Hata pamoja na kubarikiwa sifa zote hizi, majini walizidi kuwa waovu, kudumisha ubatili, kumwaga damu na kutokuzingatia uadilifu. I see, walikuwa wamekithiri madhambi, chuki, vita ya wao kwa wao. Mungu akatuma jeshi la malaika kuondoa kizazi chote cha majini. Vita kubwa ikasimama baina ya malaika na majini. Majini wengi walikufa, na kwa fikra zangu zilizo dhaifu, mwanamama jini katika hali ya kutafuta msaada akamdondosha kiumbe wa ajabu aliyeitwa Ibilisi. Ibilisi ni jini aliyokotwa na malaika akiwa mdogo sana. Alipelekwa mbinguni na kufanywa awe katika jamii ya malaika, ambaye baadaye aliwazidi wadhifa malaika hao. Huko mbinguni Mungu akamuumba Adam na kumpa elimu. Akaagiza malaika wamuinamie muinamo wa heshima, na malaika wote wakainama isipokuwa Ibilisi, huku akidai yeye ni bora kuliko mwanadamu. Moja ya vitimbi vya jini huyo Ibilisi ni kuumba umbile la tausi kwa mnyama huyo ili aweze kuingia peponi. Kumbuka, alilaaniwa, hivyo alikatazwa kuingia peponi. Tausi alimkatalia Ibilisi, kisha Ibilisi akamfata nyoka na kuomba umbile lake ili awe na uwezo wa kuingia peponi, alipize kisasi cha kulaaniwa kilichosababishwa na Adam. Nyoka akampatia mwili wake. Binadamu anao uhalali wa kusoma elimu ya majini na anaruhusiwa kwenda katika mahakama ya majini kupeleka mashtaka dhidi ya uovu aliofanyiwa na jini yoyote. Japo majini hawawezi kuonekana kawaida mpaka ajitokeze. Pia majini wakiongelewa na binadamu wanakuwepo eneo hilo. Kwa vile jini anaongozana na binadamu, hivyo anajua udhaifu, matatizo na tabia yote ya binadamu. Hii humpa kuhani au mganga urahisi wa kumjua binadamu ambaye amemwendea mganga huyo na kumpa tiba zitakazomtibu, japo hairuhusiwi katika dini zote. Majini wana desturi ya kuteka ukoo na kujiita au kuitwa mizimu, na ndiyo maana mtu anasema ukoo wa kina Sengo au Ntobi mathalan Una mizimu mikali na watu wanaogopa kuwatendea ubaya, wakiamini mizimu ni mikali. Watu wanaamini kila ukoo una mizimu. La hasha! Hii ni moja ya njia za kuwapotosha kizazi cha binadamu iliyogunduliwa na kuanzishwa na Ibilisi. Na kama unapingana na mimi dhidi ya majini, basi zunguka mara 7 katika mbuyu, kisha ugonge hodi, au ingia chooni na sigara au simu iliyofunguliwa muziki huku ukicheza. Kitachokutokea, subscribe, comment, usisahau na kushare. Bora ya salama kuliko pole.